Kwa hiyo maendeleo yatakuwa ni makubwa sana. Msiuze maeneo ndugu zangu. Mkiuza maeneo ipo siku mtakuja kuyanunua. Na siku mnakuja kuyanunua hamna hela kuyanunua. Sasa nani atakuwa mjanja? Naam? Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba mnashirikiana na serikali vizuri katika kila jambo ambalo mnadhani kwamba halijakaa vizuri, tuambieni.
Hili la fidia, kuna saa inapita miradi inachukua hadi muda mrefu sana bila watu kulipwa fidia zao. Lakini kwa mara ya kwanza watu wanalipwa fidia kabla ya mradi hujafanyaje? Haujapita. Kwa hiyo wakati mradi unapita tayari kila mtu ana hela yake mfukoni. Mama Samia oye!
Kwa hiyo wale wahusika ambao wamepitiwa na laini kwenye yale maeneo, kama taratibu ama sheria za nchi zinavyoelekeza, yale maeneo yao ambayo tuliyachukua ni lazima yalikuwa tuwafidie.
Kwa sasa ninashukuru sana kutokana na hatua ambazo zimefanyika mpaka saizi. Wananchi wanashukuru kwa sababu tayari wamekwisha lipwa malipo yao halali kutokana na maeneo yao ambayo yamechukuliwa kwa ajili ya mradi huu wa umeme.
Kwa jina naitwa Maganga Mieti Mgaganya. Mimi serikali la kwanza naipongeza kwa kutujali, imetunani kama kifungua kinywa tu, kwa sababu tuliajibika kufanya kazi mle kuiboresha nani ile eneo.